Hebu tusikizane basi jamani.
Manufaa yao.
Tusikizane.
Hayo matumbo yao matumbo.
Yaani nyewe kiongozi wa ulinzi anawaambia simameni mnyamaze, mnyamaze jamani. Yaani mkutano kama tuko na watoto.
Yaani mbona vikao vyenye tija? Haiwezekani kila
Wewe Makonde.
Yaani mweleweke.
Unanijua vizuri kabisa.
Wewe nilikwambia.
Basi kaelewa.
Nilishamkongota.
Sasa jamani, tusikizane. Ni hivi. Hiki ni kikao halali cha serikali ya mtaa. Tuko sawa?
Sawa baba.
Na kikao hiki tunakwenda kujadili usalama wa mtaa wetu.
Mtu tu jana kaibiwa.
Umeelewa? Usalama wa mtaa wetu. Agenda kuu ni usalama wa mtaa wetu. Tuko sawa jamani? Ehe. Na kila mtu.
Wewe kipara unaongea sana.
Kaibiwa jana huyu.
Sasa kama kaibiwa ndio tunajadili.
Yaani baba, wasikilizeni kwanza wataalamu.
Haya.
Tuendelee.
Na kipara ndio anayetusababishia matatizo kila mkutano. Mkutano unavunjikaga kwa ajili yako wewe baba wewe. Sijui una nini?
Nimeibiwa siseme, nimeibiwa siseme.
Tusikilizane.
Endelea mwenyekiti.
Nimesema hivi, kila mmoja ambaye yupo hapa katika mkutano huu atapewa nafasi ya kutoa maoni yake au kero yake. Bado hatujafika. Unanikatiza. Eh? Niache niseme kwanza. Mmenielewa?
Ndio.
Kila mmoja atapewa nafasi ya kutoa kero yake ambayo anayo au maoni. Tuko sawa? Sasa basi, nakaribisha kwa wale ambao wenye maoni au malalamiko, kero yani. Nani mwenye maoni hapa?
Huyu hapa sinaona Kidole juu.
Nani mwenye maoni hapa?
Mwenye wazo achangie.
Wewe.
Okay, asante. Samahani ndugu mwenyekiti.
Acha usumbufu wewe baba. Unaona mzee hapa anachangia huyu.
Samahani ndugu mwenyekiti, ni kwamba kero yangu kubwa ya mambo ya ulinzi ni kwamba mimi ni meneja wa baa hapo ya nani nyuma hapo. Sasa mara nyingi narudiki mimi alfajiri. Sasa sidhani kama nina nafasi ya kulinda. Ni hilo tu ombi langu, mnanifikiriaje kwenye kulinda hapo? Ya.
Mwingine wewe.
Yaani mbona wewe unaniruka huyo?
Asante mwenyekiti. Mwenyekiti bwana, mimi unavyoniona hivi sharobaro mtanashati, juzi nimeanika suti yangu nikaibiwa bwana.
Unapoongea usidunde dunde, tulia.
Tunaongelea ulinzi, tunaongelea ulinzi.
Kaka serikali unapodunda dunda hivi sasa maana yake nini?
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Alafu samahani mwenyekiti.
Kaa chini kwanza.
Samahani mwenyekiti. Wewe na wale wenzio pale mlipita kwenye ofisi ya mtendaji pale nikawaonya. Tabia zenu mnakutana kwenye shule kule nyuma mnavuta bangi. Na tunawaambia nyinyi mshiriki kwenye ulinzi mnashinda mnavuta bangi. Wewe tena huyu mwenyekiti au anachapa mwenyewe na viboko hao.
Haya wewe.
Ehe, shida kubwa iko kwenu nyewe viongozi.
Wewe kaa chini, sio wewe huyo Kaa chini.
huko. Huko.
Nimekwambia kaa chini.
Mwenyekiti,
nasema kaa chini, hichi kikao changu mimi. Huyu hapo.
Yupi sasa?
Huyu hapo, huyu.
Wewe ndio umenyosha vipi?
Ah, sijanyosha mimi, wewe endelea.
Wewe kaa chini, nasema huyo hapo.
Wewe
sasa ongea, huyo anataka kuongea.
Weka chini huyo.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Mwenyekiti anapokuambia kaa chini, kaa chini. Zamu yako ikifika utaongea. Zamu ya mzee pale.
Ah, mimi sijanyosha.
Wewe umenyosha bwana.
Sijanyosha.
Wewe ndio nimekupoint wewe.
Kwa sababu kiongozi huyu anataka kuongea cha maana, mwache aongee mimi.
Wewe sema chochote kama unacho.
Sina.
Sema, nasema.
Serikali chochote.
Sina lolote madam.
Nasema nyanyuka, upo kwenye kikao changu juu.
Sasa unamlazimisha huyu, mimi ninaoja.
Mbona unamforce mtu?
Haya sasa sikia, sikizeni. Hakuna mwingine mwenye lolote hapa.
Si huyu hapa.
Huyu hapa.
Sasa mwingine mimi nipo mwenyekiti, huu unafiki Ndio dhuluma hii.
Kaa chini nakwambia.
Ndio maana vijana hatujagi.
Bibi simama.
Sasa bibi, kama ukweli bibi huyu maarifa ya bibi huyu na yangu
Nasema nyamaza.
Sio maarifa, naweza nikaa nimezeeka mwili lakini akili haizeeki. Niache niongee na mimi.
Unajua kuhusu ulinzi? Unaelewa?
Juzi si nimeibiwa ready made, ndo nataka nishirikishe serikali, wewe ndio unasema nimezeeka.
Huyu bibi alindwe, muda wake ulindwe. Tumesema ulindwe na mkuu wa nani wa usalama yupo hapa.
Ndita mware misita nye banu nye ba serikali.
Ananenda kwa lugha
One kyo ndikoko badabo nokota mubeke sikera heko na mubeko bolinzi panta wapa.
Kwa mimi sina neno lingine baba, kwa nyinyi serikali na washukuruni sana, asanteni wanangu.
Mwenyekiti, lugha gani sasa tujui?
Nini hicho?
Asante sana.
Piga makofi wewe.
Sasa mwenyekiti, kama hapa tunaongea kwa lugha wote tuongee kilugha, si ndio?
Ndio.
Kuda mkodobo la lukundulu mwe baba azizi genda eka.
Yaani
Aya, na mimi sasa kama nikisukuma baba na baba mayo duraga kikaulolo tokosompera keke nyero raba kikoraba.
Tunajua na sisi vilugha.
Ego kweli mwarurengeje byabananiye mwarurengeje.
Mumieke misana kienu.
Mwarurengeje.
Mbie mfanese kwa mkuruira kiki. Mkuja majuju mwitoro mkutufaa tulivana vanini mfume kumienu kwa mje mtupangie tu. Mimi ndi mtendaji mtumishi wa serikali.
Kweli mama, kweli.
Ulinga mkumbona hapa jitugere serikali. Sio mkute hapa nimetuga mnatuchukulia kama nimekaa muhuni.
Po nungo leo kindilile.
Mtendaji.
Ndipo kimeja kinachotaka
Kangi huko kwa uke kufia mafia kufia kipumbafu.
Basi kamtendaji.
Sasa kututwalili kigiri hapa.
Hizo sio kutila.
Sikuogopi. Sikuogopi.
Mtendaji, ngoja mtendaji.
Sikuogopi.
Kukutila nini?
Ndikutira mbona kabo.
Basi ulirosi.
Mtendaji, sikiza basi, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Jujubwe.
Chago konga
Jujubwe lilosi.
Mtendaji,
Ubutitu lwa
Kikoroba.
unaondoa vitu ambavyo vipo katika sheria ya serikali.
njoka. No, I'm sorry. They disturbing me my head.
Bebe mwanike umura gashi.
Sawa, sawa, haina shida. Tulia, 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 tulia.
Hey, they come here, they want to drive us like crazy. Where the small government?
Isifike huko. Isifike huko, tulia, tulia.
Mwaga oru ya crazy.
Tulia. Jamani, tusiharibu kikao, tusiharibu kikao. Tunakwenda vizuri tu.
No.
Lakini nyinyi mnataka kuleta mambo ambayo hayapo.
No. No kabisa.
Sawa jamani?
No.
Wewe tulia, tulia bwana.
Ndio shida ya vijana baba.
Fungwa.
Wewe.
Ilikuwa ni saa 4:30.
Huya. Mwache mtoto.
Hizi dharau sasa.
Huyu mzee ama.
Mwacheni, mwacheni. Nimesema mwacheni. Nimesema mwacheni.
Tulieni, tulieni katabu kazi.
Mwache. Mwache, msikilizeni, msikilizeni.
Mwacheni mtoto atoe mawazo yake na yeye.
Mimi hiki ndio kikao changu nasema. Mwacheni mtoto atoe mawazo yake.
Mwenyekiti, mimi nilikuwa na kesi kuhusu au sungusungu wako. Mimi nilikuwa napita nani chochoro ule pale mbele pale juzi, mtoto wa mama Fadhili akawa ameniibia pipi yangu.
Sasa nyinyi mnashangaa nini?
Jambo la msingi hilo la tulishughulikia.
Mnashangaa nini? Hilo jambo la msingi kabisa, mnashangaa nini?
Sasa pipi.
Wewe sema, unasema.
Yaani mwenyekiti, mimi nilikuwa nasema hivi. Yaani kweli tunakuja kuongea kikao hapa, mtoto anasema mambo ya pipi alafu wewe una support.
Kwani wewe ni chamana hicho? Kaa chini, kaa chini.
Tifanye kikao kwa tija.
Nasema kaa chini, kaa chini.
Yaani kikao chao hakina tija.
Baba, si ukae, sikiliza serikali, kaa chini
Kaa chini.
Baba,
baba.
Kaa chini, kaa chini.
kama umejitoka tuondoke.
Kaa chini.
Wewe. Kanyenye mkubwa.
Tusikilizane. Kitu ambacho amesema mtoto ni kitu muhimu sana. Kwa sababu kuna viwanda ambavyo vinatengeneza pipi na pipi zinaliwa na watu wote. Kina mama wanakula pipi na kina baba wanakula pipi. Nini cha ajabu? Na kodi tunapata sisi serikali. Cha ajabu nini? Hebu nyie, cha ajabu nini alafu mnashangaa? Nasema hivi, sasa nisikilizeni.
Kikao cha ulinzi tuna discuss pipi.
Ndio nasema hivi, kwa yule ambaye ameibiwa. Kwa yule ambaye ameibiwa. Nyinyi mtakuwa mmechanga zile fedha mumrudishie yule bwana, mnunulie chochote kile pale. Mrudishe vile vitu. Ndio. Nyinyi si wananchi. Nyinyi si wananchi. Nasema nyinyi si wananchi. Kuanzia sasa mkutano nimeuvunja hadi siku nyingine.
Sawa.
Unavunja haki iko wapi hapo? Haki ya mtu mwezi iko wapi?
Haki ipo, tumemaliza.
Twende mwenyekiti.
Nasema tumeshavunja.
Nimekosa nini mimi basi sikilizi kwenye hiki kijiji?
Asanteni jamani.
Tumeahirisha.
Mimi nina mawazo ya msingi, mnanitenga.
Sema mawazo yako
Mbona mnanidharau?
We sikiliza.
Kwa nini nadharaulika mimi jamani?
Wewe mawazo yako andika kwenye kakaratasi, lete
Nimekosa nini mimi?
wewe nani
kwa mwenyekiti ofisini.
Niandike kwenye kikaratasi, kikao kiko hapa. Mimi nina hoja za msingi naibiwa.
Nakwambia wewe andika.
Hata bungeni watu wanapeleka mawazo kwenye maandishi.
Nini hamtaki kwa viongozi?
Hapana jamani, nadharaulika sana mimi jamani.
Mawazo yako lete maandishi ofisini.
Kosa langu liko wapi? Nikuja hapa Dar es Salaam, mbona Mbeya nasikiliza?
Lete mawazo yako kwa maandishi ofisini.
Mbona mke wangu na familia inanisikiliza? Wewe mzee nimekukosea nini? Haki iko wapi?
Anakusikilizana nani kakutusi?
Katiba itanilinda, nitapiganiwa na serikali.
Yaani kwa nini huyu hamtaki kumsikiliza huyu?
Tanzania inajua sisikilizwi.
Yaani kwa nini hamtaki kumsikiliza huyu?
Wanakijiji, hey.
Nasema aje?
Nani wananchi? Ina maana kweli tumejia pipi hapa. Tumejia pipi hapa, tumechagua uongozi ujadili pipi.
Tunavunja mwenyekiti.
Mateso ni nini? Ni kwa sababu tumewazidi elimu na akili. Anipuuzia hivyo hapa Mbeya kwa sababu mmenijua juzi. Mbeya mimi watu wananisikiliza, natoa mambo ya msingi, maendeleo yanafanyika. Kisima kingechimbwa kule Mbeya, Uyole kule wangechimba visima kama sio mimi. Kwa sababu tu sisemi. Hoja zangu zisingebadilisha maisha. Watu wanaibiwa mchana kweupe, tupo tunaojua namna ya kukabiliana na watu. Mnanipuuza kwa sababu au mnaangalia na rangi, huu weusi unafikiri nitakuwa hivi milele. Zambi za bure tu mnachuma. Halafu yule mama naye mshirikina, Mnyakyusa mwenzangu, lakini ana roho mbaya. Ni huko.